Bariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde. Na huyu dada yetu Rozana ambaye mwili wake utawekwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya huyu dada yetu Rozana na wote waliolala hapa ambao wamefariki. Naitikia twakuomba utusikie.
E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu yetu Sista Rozana. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Na sasa tuweke jeneza katika kaburi.
Upokelewe mbinguni.
Mwenyezi Mungu, umependa kumwita huyu dada yetu Rozana kutoka uzima huu, tunauweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka.
Maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani yako alianzisha wakati wa ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Wewe ni uvumbi na utarudi kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Tuwakaribishe mapadre na baadaye watawa na wawakilishi kutoka kwenye familia kwa ajili ya kuweka udongo. Walau wawakilishi, hatuwezi kuweka wote kwa pamoja. Karibuni wanakwaya kwa wingi.
Hapa we msafiri, manatazama.
Mama mkuu na mshauri. Asante. Baada ya kumalizika hawa, tuwaruhusu.
Udongoni.
Ni lazima japo sultani, japo ni mtumwa, Mungu atamwita ikiwa saa yake. Nimekufa leo nilipona salama,
Ona salama
nalijizania afya mwilini na mara moja nikaanguka chini. Labda huamini kwamba nali mzima. Yesu msalabani kateswa vikali mno,
vikali mno
kwa kutukomboa mwaga damu ye wahurumie wote watoharani, mwanga wa milele uwaangazie. Kwaherini wote, kwaherini wapenzi,
Kwaherini wapenzi,
ninakwenda kwetu, sitarudi nyuma.
sita
Kwaheri baba, kwaheri mama yangu, Mungu akipenda kwake tukutane.
Tumaini letu mama, Mama Maria.
Tumaini letu mama yetu, Mama Maria, tumaini letu mama yetu, e mama mwema, ndiwe tumaini letu, ewe mama yetu Maria. Tumaini letu mama yetu, Mama Maria, tumaini letu mama yetu, e mama mwema, ndiwe tumaini letu, ewe mama yetu Maria.
Tumaini letu ewe mama yetu Maria.
Tunatumaini kwako mama yetu, tunakuja mbele yako, tunaleta maombi yetu kwako. E mama, utusikilize, utusaidie sisi wanao.
Tusaidie sisi wanao.
Tumaini letu mama yetu, Mama Maria, tumaini letu mama yetu, e mama mwema, ndiwe tumaini letu, ewe mama yetu Maria. Tumaini letu mama yetu, Mama Maria, tumaini letu mama yetu, e mama mwema, ndiwe tumaini letu, ewe mama yetu Maria.
Tumaini letu ewe mama yetu Maria.
E Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu.
Salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Raha ya milele umpe e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.
Uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Amina.
Pumziko la milele umpe e Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Astarehe kwa amani.
Amina.
Pumziko la milele umpe e Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Astarehe kwa amani.
Amina.
Pumziko la milele umpe e Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Astarehe kwa amani.
Amina.
Basi baada ya hatua zote zilizopita, sasa ni wakati wa kuweka mashada ya maua, ishara ya kuendelea kumwombea, ishara ya kushukuru kwa ajili ya huduma alizotupatia. Shada la kwanza apewe Baba Askofu msaidizi. Anayefuata padi mhudumu wa hospitalini, wahudumu wa wagonjwa. Shada linalofuata apewe mama mkuu. Baada ya mama mkuu wafuate washauri wa shirika. Baada ya washauri afuate baba paroko wa parokia ya Kinusi. Afuate padri paroko wa Kondoa. Padri kutoka Kondoa. Anayefuata ni mama mkubwa wa nyumba ya Basiliana. Wafuate kaka za sista marehemu, kaka zake na dada zake wasogee pia. Wasogee pia watoto wa kaka na dada zake, watoto wa kaka na dada zake, watoto wa kaka na dada. Alafu wasogee wajukuu, wajukuu popote mlipo. Asante. Wapewe shada umoja wa watawa, umoja wa watawa, mwakilishi umoja wa watawa.
Mwakilishi wa kwaya, mwakilishi wa kwaya afuate mwakilishi wa walioandaa kaburi, mwakilishi wa madereva, mwakilishi wa madereva, mwakilishi viongozi wa serikali, mwakilishi mapadre wa Pasionisti, masista wa Misericordia, maua yaliyobaki tu tumemsahau nani? Kutoka Kinusi mwakilishi. Basi yaliyobaki tuwakilishe ambao tuko huku mbali, tuwakilishe, tumweke maua yote yaliyobaki. Raha ya milele umpe ee Bwana,
Mwanga wa milele umwangazie.
astarehe kwa amani.
Amina.
Wote wenye mashada ya binafsi karibuni tuweke. Raha ya milele umpe ee Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
astarehe kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe ee Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
astarehe kwa amani.
Amina.
Shukrani. Kwanza kabisa ni nafasi ya kumshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ya mama yetu Rozana kuwa pamoja na sisi, na baada ya hayo Mungu ameona kwamba ameiva, amevuna. Tunamshukuru sana Baba Askofu Mkuu kwa kuongoza ibada pamoja na Baba Askofu Msaidizi kwa ajili ya kushirikiana pamoja nasi. Mapadre wote tunawashukuru kwa ajili ya huduma mbalimbali ambazo mmempatia mama yetu. Niwashukuru pia watawa kwa ajili ya kuendelea kushirikiana nasi tunapokuwa katika changamoto na katika furaha. Tunawashukuru wahudumu na ndugu wote ambao tumekuwa pamoja baada ya kusikia taarifa hizi, mkaweza kutukimbilia na kutufariji na kuwa pamoja nasi mpaka wakati huu. Niwashukuru walioandaa kaburi, wamejitolea muda wao kwa ajili ya kuandaa mazingira haya kwa ajili ya kumhifadhi mama yetu. Pamoja na yote, nimshukuru kila mmoja bila kuendelea kutaja mmoja mmoja, naweza nikasahau mwingine. Asanteni wote kwa ajili ya kushirikiana nasi. Mungu aendelee kuwabariki kwa ajili ya kutolea muda wenu na kila kitu ambacho mmeweza kujitolea. Waamini wote, kwaya na kila mmoja. Basi kwa kusema hayo, naomba baada ya kutoka hapa tutaenda hapo kwenye ukumbi wetu mdogo kwa ajili ya kupata chochote. Lakini pia ndugu, baada ya chakula mtaonana na mama mkuu. Raha ya milele umpe e Bwana, astarehe kwa amani.
Tunaukimbilia
Ulinzi wako Mzazi Mtakatifu wa Mungu, usikive tukiomba katika shida zetu.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani.
Tumshukuru Mungu.
Haya wote watawa wa ndugu, tuimbe sifa za mlinzi wetu, tukishikwa na mahangaiko, Zilindwe nawe roho zetu, zifikishe kwako mbinguni, zifikishe kwako mbinguni. Salamu Malkia.
Mama mwenye huruma, uzima, tulizo na matumaini yetu salama. Tunakusihi ugenini hapa sisi wana wa Eva, tunakulilia tukilalamika na kuhuzunika bondeni kwenye machozi. Haya basi, mwombezi wetu, tuangalie kwa macho yako yenye huruma, na mwisho wa ugeni huu tuonyeshe Yesu mzao mbarikiwa wa tumbo lako. E mpole, e mwema, e mpendelevu Bikira Maria.
Salamu Malkia.
Mama mwenye huruma, uzima, tulizo na matumaini yetu salama. Tunakusihi ugenini hapa sisi wana wa Eva, tunakulilia tukilalamika na kuhuzunika bondeni kwenye machozi. Haya basi, mwombezi wetu, tuangalie kwa macho yako yenye huruma, na mwisho wa ugeni huu tuonyeshe Yesu mzao mbarikiwa wa tumbo lako. E mpole, e mwema, e mpendelevu Bikira Maria.
Salamu Malkia.
Mama mwenye huruma, uzima, tulizo na matumaini yetu salama. Tunakusihi ugenini hapa sisi wana wa Eva, tunakulilia tukilalamika na kuhuzunika bondeni kwenye machozi. Haya basi, mwombezi wetu, tuangalie kwa macho yako yenye huruma, na mwisho wa ugeni huu tuonyeshe Yesu mzao mbarikiwa wa tumbo lako. E mpole, e mwema, e mpendelevu Bikira Maria.
Mtakatifu Gemma Galgani.
Utuombee, utuombee, utuombee.
Mtakatifu Gemma Galgani. Mtakatifu Gemma Galgani. Kimbilia ulinzi wako.
Mzazi mtakatifu wa Mungu, utunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka.
Wapendwa dada zangu, niwashukuruni sana kwa ushirikiano wenu katika kumsindikiza dada yetu na kwa namna ya pekee katika kumtunza alipokuwa mgonjwa na kuanzia alipokuwa Basiliana kabla hajaenda odini na alivyoenda odini. Niwashukuru sana wale wa odini walioendelea kupeana zamu kuwasaidia wagonjwa wetu. Tunawaombea. Tunajua kazi ile si rahisi, lakini mnaifanya kwa moyo. Kwa niaba ya wenzangu, viongozi wenzangu na watumishi, mimi niwashukuruni sana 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 dada zangu kwa upendo mnaoonyesha kwa wenzetu walio wagonjwa. Bado tuna wagonjwa, bado idadi ya wagonjwa inaongezeka. Kama baba alivyozungumza kanisani, shirika letu limeanza siku nyingi, shirika letu limekuwa, tuna wazee wengi na wagonjwa. Ninaomba msishtuke mnapoona misiba inatokea ya kufuatana. Ni jambo la kumshukuru Mungu na kuweza kumwomba Mungu awapokee dada zetu. Wakifika kule wanajua mahitaji yetu, wanajua shida zetu, watatuombea zaidi wafikapo kule kwa Mungu. Niendelee kuwatia moyo, niendelee kuwaomba muendelee kuonyesha moyo huo mliouonyesha wa kuweza kuwasaidia wagonjwa, lakini kwa namna ya pekee kwa siku ya leo kuweza kumsindikiza dada yetu. Wagonjwa wapo odini sasa hivi. Sister Maria bado yuko odini, Mama Caritas yuko nyumbani Basiliana, lakini Sister Leticia naye yuko odini. Kwa hiyo odini kwa sasa hivi wagonjwa ambao wako chini kidogo ni hao wawili. Tuendelee kuwaombea, tupite kuwafariji na kuwatia moyo wanaowatunza. Tumsifu Yesu Kristo.